Habari kutoka Kalela Online TV. Sheikh Rashid Njuki aga dunia kwa ajali ya gari. Umma wa Tanzania umeamkia katika simanzi kubwa baada ya kufariki dunia kwa Sheikh Rashid Njuki, mkurugenzi wa taasisi ya Manasik aliyepoteza maisha kwenye ajali ya gari akiwa na mke wake katika wilaya ya Chemba akitokea Manyara kuelekea Dodoma. Kabla ya kifo chake, Alhaj Sheikh Rashid Njuki aliwahi kusikika akizungumza juu ya njama na maneno ya chuki yaliyotamkwa dhidi yake na taasisi yake. Wapo waliokaa kwa ajili ya kumsomea dua mbaya yeye na taasisi yake, wakielekeza nia zao kwamba angepata ajali ya gari. Maneno hayo yalimsikitisha sana, lakini alikubali kwamba yote hutokea kwa kadari ya Allah na sasa msiba huo umetimia.
Hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki,
Kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki,
ana kampuni yake,
ana kampuni yake,
ninataka isambaratike,
ninataka isambaratike, isionekane kabisa, ionekane giza,
isionekane kabisa, ionekane giza, na ikiwezekana na yeye
na ikiwezekana na yeye agongwe na gari,
agongwe na gari, apatwe na ajali mbaya mbaya.
apatwe na ajali mbaya mbaya.
Baadhi ya taasisi walijikusanya kutusomea dua.
Allahu Akbar.
Walijikusanya kutusomea dua, na dua hiyo ili mkurugenzi wa Manasiki aweze kupata ajali, aweze kufa, aweze kufanya nini. Sasa katika kikosi hicho, wakati wanafanya dua hiyo, basi katika kipande hicho dua hiyo wakati inasomwa, basi vijana waliokuwa katika hiyo dua wakasikia natajwa. Angalia mapenzi tu. Na hao ni vijana watamta walichukuliwa wakasome dua hiyo katika mitaa ya Msambweni kule Tanga. Kwa hiyo wakati dua hiyo inasomwa, basi zinasomwa Tabatiada 2000, Alam Tara 2000, basi zikasomwa. Lakini kijana ukifika mlangoni unanyang'anywa simu. Kijana mmoja tukampa simu akaficha, akarekodi na majina yale yameandikwa. Nia na madhumuni ni kuiua Manasiki. Manasiki sio yangu, takufa mimi, Manasiki itabaki. Na kama Manasiki itakufa, watu wataenda hija. Ni kwamba wewe unaipinga hii nini? Nguzo ya tano, nguzo ya Mwenyezi Mungu sio yangu. Na ni kwa sababu gani? Mapenzi mazuri, na kwa sababu ya kukaa na watu vizuri. Baada ya kufanya kitu hicho, Sheikh akawaita Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, mudiru wa Madarisi Shamsia Tamta, akamuita yule aliyofanya kitu hicho, akamwambia huyu ndio anayeniangalia, huyu ndio anayeniangalia, wewe mbona huniangalii? Sasa huyu akifa nane utaniangalia wewe? Lakini akampeleka kwenye sehemu ninazoziangalia mimi, walimu tunaowasaidia saidia pale. Akasema unamwona huyu, unamwona huyu, unamwona huyu, yote ni kwa sababu ya yeye anatuangalia. Lakini je, unafahamu Tamta Day nani anasimamia? Unatafuta, si unafahamu nini? Kwa hiyo Sheikh akamwambia hicho unachokifanya si kizuri. Na sisi pia tukamfuata yule aliokuwa anaongoza kisomo kile, tukampelekea chakula, tukampelekea na pesa. Aweza kuwa labda ana njaa na nini.
Salia Mtume.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Sisi hatuna mazuri kwa Mwenyezi Mungu, basi japo nusu thawabu ndo tunayoitafuta.
Kisomo cha hatari sana. Kwa hivyo nataka mnisikilize vile ninavyosema, kwa maana kwamba hapa tutasoma Alam Tara 2000 na Tabbat Yada 2000 na Iza dhulzilatil ardu zilzalaha 2000. Lengo ni majina ambayo tutayataja hapa. Ninataka majina ambayo ninayataja na tutashirikiana wote kuyataja yasambaratike kwa vile ambavyo tutanuilia sote. Sasa mnifuatilie vile nitakavyosema kwenye nia zetu, sawa? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, kisomo hiki ni Kwa ajili ya mtu huyu Rashidi
Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, kisomo hiki Ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki,
Saidi Njuki, ana kampuni yake,
ana kampuni yake,
ninataka isambaratike,
ninataka isambaratike,
isionekane kabisa, ionekane giza,
isionekane kabisa, ionekane giza,
na ikiwezekana na yeye
na ikiwezekana na yeye agongwe na gari,
agongwe na gari, apatwe na ajali mbaya mbaya,
apatwe na ajali mbaya mbaya,
akiwemo na huyu Ashirafu Yusuf.
akiwemo na huyu Asharafu Yusuf.
Huyu ni katika wao,
Huyu ni katika wao, kampuni ni hiyo hiyo,
kampuni ni hiyo hiyo, akiwepo huyu Zamzam Mushi, huyu ni katika hao,
akiwepo huyu Zamzam Mushi, huyu ni katika hao, akiwepo huyu
akiwepo huyu Shira Senkoro, huyu ni katika hao.
Shira Senkoro, huyu ni katika wao.
Wasambaratike, wahangaike, wapatwe na giza, wasitambulike kwa viongozi wa serikali,
Wasambaratike, wahangaike, wapatwe na giza, wasitambulike kwa viongozi wa serikali,
wasiwe na mamlaka kwenye ardhi hii,
wasiwe na mamlaka kwenye ardhi hii, wataabike,
wataabike, wawe na ugonjwa wa kusahau sahau wateja wao,
wawe na ugonjwa wa kusahau wateja wao, waharibikiwe na shirika lao,
waharibikiwe na shirika lao, wasikubalike kwa mtu yoyote, waonekane takataka, wasisemeseme kwenye mashughuli ya watu.
wasikubalike kwa mtu yoyote, waonekane takataka, wasisemeseme kwenye mashughuli ya watu.
Sura hizi zitakazosomwa ni kwa ajili yao.
Sura hizi zitakazosomwa ni kwa ajili.
Na kifo hiki kimetufundisha kuwa maisha ya mwanadamu yapo mikononi mwa Allah pekee na kila nafsi itaonja umauti. Waliofanya hivyo ipo siku watakufa. Ni wajibu wetu kumwombea marehemu kwa dua njema, kusameheana na kuishi kwa mapenzi badala ya chuki na husda.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.